Oh, vijana wa jeshi la Wazalendo, niliwahi kusema kwamba Mungu anawasaidia. Ukikufuatilia vizuri utakumbuka na kuona jambo hili. Ehe, vijana hawa wanao Mungu, wanaye Mungu anawapigania, anawasaidia. Hebu fikiria, hebu fikiria. Tangu wameanza mapambano, tangu wameanza kupigania nchi yao, kupambania nchi yao. Muda umepita sasa. Muda umepita sasa. Kwa hiyo anayewasaidia ni Mungu. Ndiyo, wanajitahidi, wanapambana, wanapigana hivi na hivi, lakini Mungu yuko katikati yao. Sasa unaweza kuona miji ya Minembwe natikisika sasa, Minembwe tikisika kabisa pale, wanatikisa kwenda huko, wanatikisa. Naona kwa nini? Sio nguvu yao, na wao wasijidanganye kwamba ni nguvu yao. Mungu yuko pamoja nao. Unajua, hebu nikwambie, mimi kama mtumishi wa Mungu niliwahi kusema hapa na waga mara nyingi nasema kwamba mimi ni kama refa, tena refa ambaye hana upendeleo na timu yote ile, refa ambaye timu zote ni timu zake. Kwa hiyo watumishi wa Mungu ndivyo tunavyofanya kazi hivyo. Siko hapa kupendelea hawa, kupendelea hawa, kupendelea hawa, hapana. Tunachokiomba au mimi ninachokiomba kwa Mungu ni kwamba siku moja yule anayestahili haki apate haki yake. Haya ndiyo maombi yangu. Na nielewa vizuri eh? Kwamba siku moja kila mtu anayestahili haki yake apokee haki yake, apate haki yake. Kama haki inawastahili wazalendo, jeshi la wazalendo, basi wapokee haki yao. Kama haki ni ya jeshi la Kongo FARDC, basi wapate haki yao. Kama haki inakwenda kuwa M23, basi M23 wapate haki yao. Unaona? Yaani hayo ndiyo maombi na matumaini na mategemeo ya watumishi wa Mungu tulio wengi. Sana sana mimi hivi. Kwa hiyo kila mtu, kila kundi, kila sehemu, siku moja, siku moja ipate haki yake. Naona? Yeah, kwa hiyo ndicho nachosema hicho, ndicho nachosema hicho. Lakini yote katika yote, hawa jeshi la wazalendo vijana hawa wamevumilia sana, wamepambana mno. Wakukata tamaa. Si mchezo. Si unajua eh? Si mchezo. Vita ni vita. Niliwahi kusema hivyo kwamba vita ni vita. Vita haina macho. Vita iangalie kwamba huyu ni baba, vita iangalie kwamba huyu ni mama, huyu ni shangazi, huyu ni mjomba, huyu ni mtoto wangu. Vita haina macho. Kwa hiyo ukiona vita inadumu kwa miezi yote hii sasa, miezi yote hii sasa, wako wanapambana usiku na mchana. Tunasema wamejitahidi. Wamejitahidi sana. Wamejitahidi sana hawa vijana wazalendo. Lakini si wazalendo tu, pande zote kimsingi, pande zote, pande zote. Unajua hata hawa jeshi la M23 na wenyewe wanapambana kwa njia zao kama wanavyoweza. Kwa nini wanapambana? Kila mtu anadai haki yake. Kuna haki ambayo inapambaniwa. Kuna haki ambayo inapambaniwa. Ndio maana nasema kwamba siku moja Mungu atokeze haki mwenyewe. Mungu atokeze haki mwenyewe. Na haki ikitoka kwa Mungu kutakuwepo na amani, kutakuwepo na utulivu. Haki ikishatoka kwa Mungu amani itakuwepo. Lakini haki kutoka kwa mwanadamu wakati mwingine inaweza siwe haki. Mwanadamu anaweza kawarudisha kwenye magomvi, akawarudisha kwenye changamoto. Mwanadamu ni mwanadamu, si unajua tena. Na ndio maana kuna tetesi tetesi. Inawezekana Minembwe, Kongo kwa ujumla wake, kaskazini kule kuna watu wanakula rushwa kuiuza nchi yao. Unaona? Mambo ya ajabu sana. Inasemekana hivyo na mimi nahisi hivyo kwamba kuna watu wanahisi hivyo kwamba inawezekana kuna watu, baadhi ya watu wanakubali kula rushwa, kula rushwa ili kuiuza nchi yao.
Wanaiuza nchi yao kwa kula rushwa. Hatari sana. Hatari sana. Sasa bwana, leo hii ukila rushwa, kaiuza nchi yako kwa rushwa ndogo ndogo ya vihela vihela hivi. Sasa bila kufikiria kwamba watoto wako wataishi wapi, wajukuu zako wataishi wapi, watafugia wapi wanyama wao, wajukuu wa wajukuu wataishi wapi, kizazi cha baadaye kitaishi wapi, watakula nini, watakunywa nini, watarithi nini, watamiliki nini. Kwa hiyo kuna watu inawezekana hawajali vitu vya namna hiyo, hawajali. Wanakula rushwa ili kuiteketeza nchi yao. Naona. Lakini yote katika yote narudi pale pale kwamba Mungu ndiye atakayetokeza njia. Mungu ndiye atakayetokeza mlango. Mungu ndiye atakayetokeza ushindi kwa yule anayestahili ushindi katika taifa la Kongo. Ushindi kwa yule anayestahili nini? Ushindi, apate ushindi wake. Hayo ndiyo maombi yangu. Unajua vita ya Kongo hii bwana inachanganya, inachanganya. Kama uko mbali hivi, kama sisi tuko mbali, mambo mengine tunaweza tusiyajue. Tunaweza tusiyajue, ila wanayajua walioko karibu, walioko katika nchi hiyo wanayajua mengi kuliko sisi. Kwa hiyo ndio maana nasema wakati mwingine vita ya Kongo hii inachanganya. Na Waswahili wanasema kwamba ukitaka kujua utamu wa ngoma, ingia kacheze. Maana yake nini? Yaani yule anayecheza ngoma, aliye uwanjani anacheza ngoma, ndiye anayejua bwana, hii ngoma imenoga au haijanoga. Ngoma imenoga au haijanoga. Kwa hiyo sisi tuko mbali, tunaweza tusiyajue mengi, na ndivyo ilivyo. Tusiyajue mengi, tusijue sababu kwa undani, tusijue nani anayestahili haki, nani anayeonewa. Tunaweza tusiyajue. Tukastukia tunasema hivi, tunasema hivi, kumbe pengine tunasema yale ambayo hatuyajui sana. Lakini nia na makusudi ya kusema kwetu ni kwamba basi bado Mungu atokeze njia, Mungu atokeze mlango, ili yule anayestahili haki apate haki yake. Haya ni maneno ambayo mara zote nayasema. Nayasema. Ili Mungu aliguse taifa, aguse viongozi wa serikali ya Kongo. Mungu awaguse, waone kwamba sasa yatosha, vita yatosha. Naona Mungu aguse, Mungu atokeze njia, atokeze mlango mwenyewe. Waone kwamba sasa ni wakati wa amani, ni wakati wa mwenye haki kupata haki yake. Ni wakati wa yule anayestahili haki yake apate haki yake. Ni wakati huo. Naona hicho ndicho tunachokiomba. Hicho ndicho mimi pia ninachokiomba, kwamba taifa la Kongo ni mali ya Bwana, ni haki ya Bwana, ni watu wa Mungu, ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo hii inayotokea, hii migogoro ya hapa na pale, baada ya watu mbali mbali kujaribisha kutatua, kushauri, lakini inaonekana kama vile imeshindikana. Mimi nasema haijashindikana. Haijashindikana. Migogoro ya Kongo haijashindikana. Na ndio maana Mungu anawatia nguvu vijana. Anawatia nguvu vijana. Jeshi la Wazalendo wanapata nguvu mpya. Pata nguvu mpya kila siku. Pata nguvu mpya. Jeshi la M23 wanapata nguvu mpya. Naona na makundi mbalimbali. Naona? Yaani ni hii vita yao ni ngumu. Vita yao ni ya kimungu hii, ina kusudi la Mungu ndani mwake. Ili mwisho wa siku Mungu ajichukulie utukufu, ajitwalie utukufu. Naona? Lakini ninachozidi kusema ni hicho kwamba kila mtu, kila kundi linadai haki yake. Hiyo ndio ilivyo. Kila kundi linadai haki yake. Kuna haki ambazo wote wanazidai, wanazihitaji. Kwa nini? Kwa sababu kuendelea kupigana hivi sio kwamba watu ni wachanganyikiwaji, hapana. Sio wachanganyikiwaji, ni watu wazima hawa. Wana akili zao hawa. Wana akili zao hawa. Kwa hiyo bila shaka kuna kitu kinapotea, kuna kitu wanakihitaji. Kuna mazingira hayajakaa vizuri, hajawa rafiki. Siku za nyuma niliwahi kushauri vitu vingi vingi sana ambavyo watu wengi wanavijua. Kwa hiyo mimi naamini serikali ya Kongo iko siku wataruhusu uhuru, wataruhusu amani iwepo. Nasema serikali ya Kongo kwa maana serikali kama serikali wakiamua amani na kuwepo.
Serikali kama serikali ikiamua, amani inakuwepo. Kwa sababu wana uwezo kuzuia vikundi vyote vya kijamii, vikundi vya kijeshi hivi, wana uwezo kuvizuia serikali, wana uwezo sasa kuweka mfumo mzuri, mpango mzuri wa kila kikundi kupata haki yao, wana uwezo kuzuia hizi rushwa, wana uwezo, serikali inakuwa na uwezo. Serikali si power, si dola. Kwa serikali inakuwa na nini? Na uwezo. Naamini iko siku moja. Kwa siku moja Kongo, serikali ya Kongo itayaona au inayaona sasa hivi, lakini iko siku moja yatatimia, uhuru utakuwepo. Uhuru utakuwepo, na taifa litapona na watu watapona. Hawa wanaokwenda kwenye vita bwana, wanakaa kwenye vita, vijana wadogo hawa wanalazimika waende kwenye vita, waende kupambana. Wana majukumu yao, wana kazi zao, wana familia zao. Kwenda wao wanapoteza kimsingi, wanapoteza muda wao, wanapoteza uhai wao, wanapoteza muda wao, wanapoteza. Kwa hiyo amani ni muhimu. Amani ni muhimu. Utulivu ni muhimu. Naposema utulivu na amani ni vitu ambavyo vinaendana kidogo, lakini ni muhimu. Kwa sababu hao wanaokaa katika vita, sio kwamba wao watamani pia kukaa katika vita. Hapana, hawajatamani. Hawakutamani wakae katika vita, ila wamejikuta wanalazimika kuingia vitani ili kutetea nchi yao, kutetea rasilimali zao, kutetea mali zao za nchi yao. Na ndio maana wakati mwingine pia nawapongeza kwamba ni Mungu amewasaidia. Mungu amewasaidia. Naona? Lakini pia niwahi kusema kwamba ninaelewa pia kwamba hata siasa zinaingilia kati siasa. Siasa unaweza ukajikuta vita ni kama haitaki kuisha hivi. Haitaki kuisha kwa sababu kuna siasa. Yaani vita ikiisha basi maslahi yanakoma. Kuna watu ambao wanafaidika na vita. Unanielewa eh? Kuna watu ambao wanafaidika na vita. Yaani yeye hatamani vita iishe. Hatamani vita iishe. Anataka vita iendelee kwa sababu kupitia vita yeye anakula. Kupitia vita yeye anaishi. Kupitia vita anapata hela. Kupitia vita anaendelea, anafanikiwa. Kuna watu ambao wanatamani hivyo. Anyway, nimalize kwa kusema hivi kwamba vijana wazalendo pale Kongo wanazidi kupambana dhidi ya makundi mbalimbali ya M23 na kadhalika, lakini wote hawa wanataka, yani makundi yote yanadai haki fulani fulani. Haki zao, haki zenu zitapatikana kutoka kwa Mungu. Anayestahili haki atapata haki yake. Kutoka kwa Mungu. Of course, Mungu anatumia pia wanadamu. Anatumia wanadamu, lakini ninaamini haki ya kila mtu itapatikana kwa muda ambao sio mwingi. Anaujua Mungu, anaujua Mungu. Anaujua Mungu. Kwa hiyo watu wa Minembwe, Mungu awasaidie, watie nguvu, wapiganie. Watu wa maeneo mbalimbali Kongo, Mungu awasaidie, watie nguvu. Lakini naamini amani iko njiani. Haki yenu iko njiani. Asante, karibu sana. Tutaendelea kuzungumza.